Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Ajili ya kuaga. Na hapa tulipo bado kuna viongozi mbalimbali wakiwemo wa serikali pamoja na viongozi waandamizi wa majeshi ya ulinzi na usalama. Tunaye hapa Waziri George Simbachawene, waziri mwenye dhamana mambo ya ndani ya nchi. Pia tunaye mkuu wa jeshi la polisi hapa nchini IGP Simon Sirro. Na pia tunao viongozi wengine wawakilishi wa vyombo vya ulinzi na usalama. Lakini tukio linaloendelea hapa ni kupokewa kwa miili ama kuwasili kwa miili katika viwanja hivi vya Kurasini Police Barracks, tayari kabisa kwa ajili ya kupewa heshima za mwisho kwa mujibu wa taratibu zote za jeshi la polisi. Make wamefariki wakiwa katika majukumu yao ya kulinda usalama wa raia na mali zao. Na hapa mwili unaoshuka ni wa Miraji Singai ambaye pia ni miongoni mwa waliofariki dunia siku hiyo ama walioshambuliwa katika tukio ambalo ni la kusikitisha, lakini alifariki akipambania nchi, akipambana kwa ajili ya kulinda raia na mali ya nchi. Na mwingine pia ambaye ataagwa hii leo, mwili wa askari mwingine ambao ataagwa hii leo ni PC Emmanuel Wilson Keralia. Huku mwili mwingine ni wa Kangae Anton Jackson na Joseph Ukotia Mpondo ambaye ni askari kutoka kampuni ya SGA. Wote hawa walifariki baada ya shambulio lililotokea katika ubalozi wa Ufaransa katika njia ile ama barabara ile ya Ali Hassan Mwinyi, karibu kabisa na daraja la Salenda, karibu kabisa na makutano yale ya barabara ya Kenyatta na barabara ya Ali Hassan Mwinyi ambayo ni mita chache sana kutoka daraja la Salenda mkoani Dar es Salaam. Na kama nilivyokujuza kwamba taratibu zote za kijeshi zinafuatwa hapa kwa ajili ya kuweka heshima kwa marehemu hawa. Na sasa mwili unaoingia ni wa Miraji Singa ambao unapokewa na kikosi maalum hapa. Mtazamaji wa TBC1, baada ya mwili wa Miraji Hatibu Singa unaofuata ama linafuata jeneza lililobeba mwili wa Emmanuel Wilson Keralia na kikosi maalum kwa ajili ya shughuli hii ya kuaga kwa heshima zote wapiganaji wetu hawa ama mashujaa wetu hawa lipo imara kabisa kwa ajili ya kukamilisha taratibu zote za jeshi polisi. Majeneza hayo mawili sasa yanapelekwa katika sehemu maalum ambayo imeandaliwa kwa ajili ya kuagwa kwa wapendwa hawa ambao ni askari wa jeshi la polisi. Baada ya miili hiyo miwili kutafuatia pia na hatua ya kupokea miili mingine.
Mtazamaji wa TBC1, zoezi hilo baada ya kukamilika kwa zoezi hilo, basi hatua nyingine itafuata, na tayari miili ya askari wale wawili Miraji Atibu Sanga pamoja na Emmanuel Wilson Kireria ishawekwa katika eneo maalum tayari kwa ajili ya kuagwa na viongozi pamoja na wote ambao wamekaa katika jukwaa kuu lile wanaketi chini, huku taratibu za kijeshi zikiendelea hapa.
Asante sana. Hii ya bendera yetu EX 3556 kampuni ya Mirage na H 4046 98 tayari iko eneo lake tayari kwa taratibu na ratiba nyingine inayoendelea.
Mtazamaji wa TBC1, hivi sasa kuna gari nyingine ambayo pia inawasili katika viwanja hivi vya polisi Kurasini kwa ajili ya tukio hili muhimu, kwa ajili ya kuwaaga askari ambao walipoteza maisha katika shambulio ambalo lilitokea katika barabara ya Ali Hassan Mwinyi karibu kabisa na ubalozi wa Ufaransa, ambapo askari wanne walifariki ama walipoteza maisha baada ya mashambulio yaliyotokea na kutokea kwa kujibizana kwa risasi maeneo yale. Na askari watatu ni wa jeshi la polisi Tanzania, huku askari mmoja ni wa kampuni binafsi ya ulinzi ya SGA. Na kama nilivyokujuza hapo awali, tayari viongozi mbalimbali wamewasili hapa, akiwemo viongozi pia wa vyombo vya ulinzi na usalama. Tunaye hapa waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mheshimiwa George Simbachawene. Tunaye mkuu wa jeshi la polisi hapa nchini IGP Simon Sirro. Pia tunaye mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla na viongozi wengine ambao wameambatana nao, na pia tunao waombolezaji ambao mamia ya waombolezaji ambao wamejitokeza kwa ajili ya shughuli hiyo. Na gari hiyo inavyowasili hapa, tuangalie namna ambavyo askari ama gwaride maalum iliyopangwa kwa ajili ya kupokea mwili, kikosi maalum kipo hapa kwa ajili hiyo. Na gari hiyo ni ya kampuni binafsi ya ulinzi ya SGA. Hapana shaka imeubeba mwili wa askari wa kampuni hiyo aliyepoteza maisha siku ya Jumatano, yani Agosti 25 mwaka huu, katika lile tukio ambalo ni